Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Ndugu yangu Maulidi, ni kweli tumeufuatilia mkutano wa CAF kupitia kwenye TV. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, siku hizi kuna maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tumekuwa tukifuatilia mkutano kwa karibu sana kupitia kwenye TV. Sisi kama Young Africans, kwa bahati mbaya hatujajua kilichotokea, lakini hatujapata mwaliko wa kuenda kwenye huo mkutano mkuu wa CAF, lakini tukasema anyway, kwa sababu teknolojia zipo, tukaona bora tutumie fursa za teknolojia, basi tumefuatilia kwenye TV. Lakini ni jambo jema, tunafurahi kwamba limefanyika Tanzania, ni kwa manufaa mapana zaidi ya nchi yetu, kwa sababu wamepata kutangaza utalii, wamepata kujionea uzuri wa nchi ya Tanzania ilivyo nzuri. Kwa hiyo ile tunasema ni alhamdulillah, lakini kusema kweli ni kwamba sisi kama Yanga hatujapata mwaliko.
Sasa hamjapata mwaliko, waliopaswa kuwaalikeni ni wenye mkutano CAF. Wao ndio hawakuwaalika, na labda pengine wana sababu zao kwa nini hawajawaalika, wanajua wao wenyewe labda.
Ndio maana nilivyosema mimi siwezi nikaongea sababu kwa sababu sijui sababu ni nini, ila mimi ninapojua ni kwamba mialiko yote inatoka inatolewa na CAF kupitia mashirikisho ya mpira miguu, ambao kwa Tanzania tulipasha tupokee mwaliko kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF, lakini sijajua labda kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao ndio maana wameshindwa kutupatia mwaliko. Lakini sisi kama Young Africans tungetamani kabisa kwenda kwenye huo mkutano, lakini ndio hivyo tena, kama ilivyotokea haijatokea, basi tunamshukuru Mungu, lakini tunawatakia kila la heri wenzetu wa CAF, FIFA na wenzetu waliopata mwaliko wa kwenda kutuwakilisha.
Labda TFF kupitia TFF wakaona Simba anatosha kuwakilisha na sio nyie.
Kama ndio inapaswa kuwa hivyo, basi ni heri, kwa sababu mimi na imani na TFF. TFF ni taasisi kubwa, inaongozwa na watu wenye weledi, na kila maamuzi wanayofanya mimi nahisi yanakuwa yana manufaa kwa taifa. Kwa hiyo hilo siwezi nikaliongelea.
Kwa hiyo mmekuwa wanyonge, lakini kwa kukosa mkutano huu, kwa kutokualikwa.
Kama nilivyosema ndugu yangu Maulid, sisi kama klabu kubwa Tanzania, sisi kama mabingwa tulioshinda makombe matatu msimu uliopita, tungetamani kuwepo kwenye huo mkutano mkuu wa CAF, lakini sijui kama ilivyotokea, sijui kama nilivyokuambia, sijui kwa nini tumeshindwa kualikwa, lakini tunasema alhamdulillah, kwa sababu pengine kuna sababu kwa nini sisi hatujaalikwa. Ndio maana hatujalalamika, ila tumeweza kufuatilia mkutano mkuu wa CAF kupitia kwenye runinga na tumefurahi.
Haya, Simon Patrick huyo kaimu mtendaji mkuu wa Young Africans amezungumza hapo na wote tumemsikia kile ambacho amekisema.
Yeah.
Tutarudi na kulizungumza hili kwa sababu ndio ambalo linaendelea kutembea huko. Tunaona mashabiki wa Yanga pia wanaona kama vile hawajatendewa haki kwenye hili.
Yeah. Mm.
Kuona yaalikwa Simba wao walialikwa.
Nadhani kuna taarifa ambazo zimetoka sana tu kwenye mitandao labda ya kijamii. Sasa I don't think kama it's fair kuzungumzia kuhusiana na taarifa hizi za mitandao kwao, lakini kama unalalamika watu nje, kwa nini Young Africans hajaalikwa? Lakini nadhani wanaotoa mwaliko kwa mimi ninavyofahamu ni mamlaka za soka la Afrika CAF. Kwa hiyo I don't think kama kuna issue ingine. Nimemsikia pia Simon ndugu yangu anasema kwamba anachofahamu yeye ni kwamba mialiko hupitia kwenye mashirikisho ya vyama na mashirikisho ya soka katika nchi husika, but I don't think so. Niko tayari kuwa corrected, lakini ninachofahamu ni kwamba wanaotoa mialiko ni CAF wenyewe moja kwa moja kama ambavyo Simba wamepata.
Kuna hoja jemedari kwamba hawajaalikwa na walipaswa kualikwa, labda wamenyong'onyea hilo kuona wenzao Simba wapo kwenye mkutano ambao ni mkubwa na umeweka historia hapa Tanzania.
Hii walipaswa ndio imenishangaza. Walipaswa, yani kupaswaje yani? Yani
Yaani walihitajika kualikwa kama ambavyo imefanyika kwa Simba.
wanahitajika na nani?
Simba wamealikwa na nani?
Yani as if kulikuwa kuna ulazima.
Yeah, ulazima.
Ngoja basi tuende taratibu.
Unajua inapokuwa walipaswa, yani na kwamba hawa lazima walitakiwa kualikwa.
Simba wamealikwa na nani? Labda inatazamwa na ukubwa pia wa club Tanzania, au ni nini ambacho kinaangaliwa?
Yani na nani? Yani iwe ili no. No, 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 no. Unajua sisi tumehost tu mkutano. Unaona? Lakini wenye mkutano ni CAF, ndio wanaofanya taratibu zao zote.
Wewe umepata taarifa Simba wamealikwa na nani?
Yes, wamealikwa na CAF moja kwa moja.
Na CAF.
Tena hata TFF wameletewa orodha ya watu ambao wamealikwa na CAF. Sawa sawa. Wao wameona Jina la mwenyekiti wa board ya Simba hapo kwamba hawa ndo katika watu tulioalika, hawa hapa wapo. Kwa hiyo mwenyekiti wa bodi ya Simba pia hata tiketi yake kutoka Dar es Salaam kwenda kwenye mkutano amelipiwa na CAF, amelipiwa hoteli, yani maisha yake yote mpaka anarudi. Na hii ni kwa sababu pale walikuwa wanakwenda kuzindua Super League ambao Simba yumo ndani yake. Sawa sawa. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Lakini nimemsikia kwa maestro, nimemsikia ndugu yangu Simon anayealika ni CAF na wala sio TFF.
Simon.
Lakini unajua kwa sababu tunajifundisha, sawa, na kwa nia njema kabisa, na kwa sababu watu bado wachanga kwenye haya mambo ya mpira. Unajua kwenye mkutano wa CAF kuna vitu vingi unaweza ukavipata. Sawa. Utapata kule networking, utakutana na watu wengine kadha wa kadha ambao utajitambulisha kwao. Kwa hiyo kulikuwa na utaratibu mwingine ambao wangeweza kuufanya kwa kuona umuhimu wa kuwepo kwenye ule mkutano. Sawa.